Breaking news ni kuhusiana na wananchi Young Africans tayari wamepata kocha mpya ambaye ataenda kukinoa kikosi hicho 2026 27. Moja kati ya makocha ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana pale nchini Afrika Kusini katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ambaye unaweza ukasema ndo kocha ambaye amekinoa kikosi cha timu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia ambaye alitokea kama kocha msaidizi kwa maana akaja kuaminika mpaka kuja kuwa kocha mkuu. Ndiye Young Africans wameenda kumchukua kwa maana ya Manqoba Mngqithi, mmoja kati ya makocha ambao walianza kufanya kazi na Mamelodi Sundowns mwaka 2013 mpaka 2020 na baadaye akaja kupewa kama caretaker wa timu hiyo kubwa Afrika Kusini, lakini baadaye akaja kupewa kama kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns na mwisho siku akaja kumuondoa chini ya kocha Pitso Mosimane, lakini baadaye akaja pia chini ya kocha Rulani Mokwena akawa chini ya kocha huyo. Young Africans wamemsajili kocha kutoka Mamelodi Sundowns, moja kati ya makocha ambao wanaenda kuifundisha klabu ya wananchi Young Africans. Hebu tumpitie kidogo Manqoba Mngqithi amepitia kwenye timu gani mpaka sasa akijiunga na wananchi Yanga. Alikuwa akifundisha timu ya Afrika Kusini ambayo inafahamika kama Golden Arrows ambayo ilimaliza kwenye nafasi ya sita kunako ligi ya Betway pale Afrika Kusini, lakini pia ikimtoa mfungaji bora wa ligi hiyo akifunga magoli 14. Na huyu kocha ndiye ambaye anaenda kuinoa Young Africans. Alianza kwanza kama kocha alianza kufundisha Maritzburg City, baadaye akaenda kufundisha timu ya Moja United, alifundisha pale Highlanders ya Zimbabwe, akafundisha University of KwaZulu Natal. Lakini baadaye akaja kwenda kufundisha Golden Arrows, ndiko ambako alianzia professional kabisa ya kuwa kocha, ilikuwa 2007 mpaka 2010, miaka takribani 3 akifundisha Golden Arrows ikiwa ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini baadaye akaenda kuifundisha Amazulu kutoka 2010 mpaka 2011. Kutoka hapo 2012 akaenda kuifundisha Chippa United, lakini kama itoshi akaenda kuifundisha Golden Arrows tena kwa mara ya pili akaenda kuifundisha 2012 2013. Baada ya hapo 2013, baada ya kutoka hapo akaenda kuifundisha Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi akiwa chini ya Pitso Mosimane kutoka mwaka huo mpaka 2020 akiwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Lakini mwisho akatoka hapo akaenda 2020 2022 akawa kama caretaker wa timu ya Mamelodi Sundowns, yani ni kama head coach, lakini wanasema sio kocha kamili, lakini ni kocha ambaye amechukua majukumu kwa wakati ule. Mara baada ya Pitso Mosimane kuondoka, yeye akawa kocha msaidizi akifundisha Mamelodi Sundowns kutoka 2020 mpaka 2022. Baadaye 2022 akapewa nafasi ya kuwa senior kocha ndani ya Mamelodi Sundowns akafundisha sasa ile kukaimu tena kawa kocha mkuu. 2003 wakampa sasa kuwa head coach, akawa head coach 2024 ambapo sasa hakukaa muda mrefu. Ndani ya muda mfupi Mamelodi Sundowns wakamtimulia mbali, lakini 2025 akaenda kujiunga na Golden Arrows ambako alifanikisha timu kuingia kwenye nafasi ya sita katika ligi kuu ya Betway pale Afrika Kusini, lakini akamtoa mchezaji bora, akamtoa mchezaji ambaye alifunga magoli mengi katika ligi ya Afrika Kusini, ambaye ni top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, anatoka kwenye klabu ya Golden Arrows, Na mwisho wa siku ndiye Mangathi ndiye ambaye alikuwa kocha wa kijana huyo ambaye yeye anatokea sio mkazi wa Afrika Kusini. Mchezaji ambaye ni top scorer mwenye magoli 14 anaitwa Sede Junior Dion. Huyu ni mchezaji wa Golden Arrows. Huenda kocha huyu akaondoka na mchezaji huyo akajiunga na wananchi sasa, kwa sababu mchezaji huyo Sede Junior alikuwa Simba wanamendea mchezaji huyo. Kwa hiyo huenda upepo ukabadilika sasa, Sede Junior kutoka Arrows, Golden Arrows huenda akajiunga na wananchi Yanga kama mchezaji mshambuliaji kinara. Mara baada ya Simba Sports Club kuonyesha nia, sasa Yanga huenda wakambeba kwa sababu kocha wake amejiunga na wananchi. Unafikiri atabaki kule? Sio kitu rahisi kwa mchezaji ambaye ni top scorer. Lugano Israel nilikuwa nakupa breaking news, lakini nitakuja na uchambuzi mkubwa sana kuhusiana na historia na mambo mengi ambayo yanamhusu kocha huyu ambaye amepita pale Mamelodi Sundowns. Yanga watakuwa wamepata kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana, lakini challenge ni zipi? Nitakuja kukuambia hapa. Mpaka wakati mwingine.